Hadi mstari wa 5.
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5 inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza.
Baba, asante kwa ajili ya neno hili, ni kwa ajili yetu leo. Mjalie neema kila mmoja kusikia neno hili na kile ambacho umeweka ndani yake kikawe cha kwetu. Yale maarifa, ile hekima, ule ufahamu, ule uponyaji uliofichwa ndani yake, wacha uwe wa kwetu, maana huyo neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Acha kwetu tukaone uzima, acha kwetu tukaone nuru, acha kwetu tukaone njia tena, acha kwetu tukaone baraka, acha kwetu tukaone kuinuliwa tena, katika jina la Yesu. Tunajinyenyekeza wenyewe sasa ili Bwana useme nasi katika jina la Yesu tuseme amen. Tuseme tena amen. Nianzie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ndio inakuwa kazi. Nianzie hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu kila mmoja anaweza akamuelezea kulingana na anavyomfahamu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alitoa mfano akasema, Yesu ni kama vile unaweza ukasema mwaka 2000, lakini mwaka 2000 kila mtu anaelezea anachokijua na wote wakawa sahihi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mmoja atasema mwaka 2000 nilioa, mwingine atasema mwaka 2000 ndio nilifukuzwa, mwingine atasema mwaka 2000 ndio ndugu yangu alikufa, mwaka 2000. Mwingine ataeleza, kila mtu ataeleza anachokijua kuhusu mwaka 2000. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa pia Yesu anaelezwa kwa namna ambavyo kila mmoja wetu anamjua. Na ndio maana niliwahi kusema hapa nikasema vitabu vya vile vya Injili, kila kitabu kimemwelezea Yesu kitofauti. Ukimsoma Mathayo unaona kuna namna amemwelezea Yesu. Amemwelezea kwenye mtiririko wa ukoo wa Abrahamu. Lakini ukimsoma Luka unaona anamwelezea Yesu kwa namna ya kibinadamu, mtiririko wake mpaka Adamu. Lakini ukimsoma Marko, yeye anaanzia tu kwenye Yesu kupakwa mafuta, kwamba mbingu zikapasuka, sijui akaenda Yordani, alafu akapotelea kule kwenye maombi na upako baadaye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yohana anamtafsiri Yesu tofauti kabisa na wengine. Anamtafsiri Yesu kama neno aliyekuweko kwa Mungu. Na katika ya wanafunzi wote hawa, kungekuweko chuo cha kujiunga, mimi nisingejiunga kwa Mathayo, nisingejiunga kwa Luka, hawaitiki watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wala nisingeenda kusoma kwa Marko, ningeenda kusoma kwa Yohana. Na ningeona hiki chuo ni chuo kikuu hiki, kinamwelezea Yesu vizuri ninavyotaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Na leo upate hiyo neema kwa jina la Yesu. Narudia tena, nasema leo upate hiyo neema kwa jina la Yesu. Nikwambie kitu cha ajabu sana ambacho nimejifunza hivi karibuni. Nimegundua pamoja na kwamba Yesu alifanyika mwili akakaa kwetu, hakuwa anataka sana tumjue kwenye hiyo sura. Hakuwa anataka. Na ndio maana kati ya vitu vigumu kabisa ilikuwa kumjua Yesu mwilini, pamoja na kwamba alikuweko. Mpaka watu waliomsikiliza kwa miaka 3 wanatafuta mtu awaonyeshe. Hawajaitika watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wamemsikia akiwa anahubiri, lakini bado wanatafuta mtu wa karibu ambaye atawaonyesha kwamba nitakaye mbusu ndiyo yeye. Ina maana hawamjui. Hawaitiki watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na utaona kitu cha ajabu sana. Utaona kitu cha ajabu sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata wanafunzi ambao wamekaa na Yesu kwa muda wa miaka 3, lakini kuna wakati walikuwa wanapotea Yesu akitokea. Wanapotea kabisa, Yesu amekuja, amekuta wanavua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anakuja mtu anavua, anawaambia mna kitoweo, bado hawajajua. Anasema tupeni taarifa, bado hawajajua. Walipopata samaki ndio wakagundua, huyu sio kawaida, huyu ni Yesu. Ndio Petro anakimbia majini, aligundua yuko uchi, kumbe muda wote ule hajui. Ukitaka kujua Yesu mwilini utapotea, ni ngumu. Wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wengine wanaenda Emau, wanatembea naye mpaka wanakasirika. Anasema jamani, mnaongea habari za nini? Wakakunja uso. Wakasema wewe mgeni, yani wangejua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na unaona Biblia inasema alipomega mkate, walipomuona mwilini alitoweka. Kwa lugha nyingine alisema sitaki mnijue kwa namna hii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana miaka iliyofuata Paulo anasema tunajua Yesu alikuja katika mwili, lakini hatumtambui hivi tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tena hatutaki kumjua hivi, tunataka tumjue katika kiwango kingine, kwamba yeye ni neno aliyekuwepo kwa Mungu. Sema amina, sema tena amen. Hebu mwambie jirani yako, yeye ni neno alikuwepo kwa Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata Mariamu, mtu wa karibu kabisa, mtu wa karibu kabisa, waliokuwa karibu kabisa na Yesu, lakini Yesu kuna kipindi yuko hapo, Biblia inasema Mariamu akafikiri ni mtunza bustani. Mpaka aliposema Mariamu, akasema Raboni, maana mwalimu wangu, maana alikuwa amechengwa. Ukitaka kumjua Yesu kimwili, chenga nyingi, utasumbuka. Hawaitiki watu. Sina kuhurumia leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana usalama uko kwenye kumjua Yesu kama neno. Na ndio maana sehemu nyingine anasema kondoo wanaisikia sauti ya mchungaji. Usalama wao uko kwenye anachosema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwenye anachosema. Sasa nikwambie kitu cha ajabu kweli. Kuna kitu cha ajabu sana. Kuna kitu cha ajabu hapa. Yaani Yesu kwenye kile mtu anasema amekiwekea nguvu kuliko kile Yesu kitu mtu anatenda. Ndio maana anasema Mafarisayo wamekaa kwenye kiti cha Musa. Kwa wanayoongea fanyeni, ila mfano wa matendo yao msifuate. Hawaitiki watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usije ukawa unakataa mtu anakupa maarifa kama maarifa hayajamsaidia yeye mwenyewe. Acha yeye asimsaidie, lakini wewe yakusaidie. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna watu wengine wamepata maarifa kutoka kwa watu ambao wanaendesha matoroli na wamefanya biashara kubwa, lakini kutoka kwenye mawazo ya watu ambao Kulikuweko, alafu alikuweko, na huyo neno alikuwa Mungu. Unaona, neno alikuweko, alafu unaweza ukafanya makosa. Hapo mwanzo kulikuweko neno. Unaweza ukafikiri hapo mwanzo kulikuweko na neno. Hapo mwanzo kulikuweko neno, sio hapo mwanzo kulikuweko na neno. Ukisema hapo mwanzo kulikuweko na neno, maana yake kilikuweko na vingine. Lakini ukisema hapo mwanzo kulikuweko neno, maana yake mwanzo kulikuwa na neno tu. Hata kama alikuweko Mungu naye alikuwa neno. Kama ilikuweko miti nayo ilikuwa neno, maana mwanzo hakuna kingine. Nimeelewa mwenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anakuambia hata huyo neno alikuwa Mungu. Kwa hata kama kulikuweko Mungu huko mwanzo haijulikani, kinachojulikana ilikuweko nini? Ilikuweko neno. Kwa kama kulikuwa na kingine, basi kilikuwa neno na chenyewe. Kwa sababu Biblia haijui kingine isipokuwa kulikuwa na nini? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kusema jambo moja muhimu sana na kusema, yaani umuhimu wa neno. Yaani ukitaka kujua umuhimu wa neno, kwamba neno ndio huwa linaanza hata kwenye maisha yako. Huwezi kufanya chochote bila kusema. Huwezi kula hata kama ugali upo, kama hujasema wacha nile. Huwezi kwenda kulala hata kama kitanda kipo, mpaka useme jamaa, ngoja nikalala. Hulali mpaka umesema. Hawaitiki watu. Hujaja kanisani mpaka umesema. Ukisikia mtu anasema sijajisikia kuja kanisani, maana hajajisemesha. Hawaitiki watu. Utajisikiaje bila kusema? Wewe si unafahamu Kiswahili vizuri wewe. Maana kisi unasema sijajisikia, unajisikiaje hujaongea? Wewe. Kuna watu bado hapa. Kuna watu bado nawahubiria hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema hapo mwanzo kulikuweko nini? Kulikuweko neno, na anataka kuonyesha kwamba kwanza uwepo wake, yani kwamba lipo. Yaani unataka ujue neno liko. Alafu cha pili anasema lilikuweko kwa Mungu, maana yake eneo. Kwa Mungu hapa ni eneo. Lilikuweko kwa, si unafahamu Kiswahili kwani mnasoma Kiswahili? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema lilikuweko kwa nani? Kwa kama ungelitafuta neno ilibidi uende kwa Mungu, maana ndio liliko. Kwa inakwambia na location kwamba wapi linapatikana, sio mahali popote linapatikana, kuna mahali pale linapatikana. Hawaitiki watu, hawaitiki watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata manabii zamani, wafalme zamani walikuwa wanatafuta mahali neno watapata. Ndio maana Yehoshafati anasema hakuna mtu mwenye neno la Mungu huku, maana kuna mahali linakaa. Twende tukamuulize huyo. Mwambie jirani yako kuna mahali neno huwa linakaa. Sema tena amen. Sema tena amina. Kwa anasema hapo mwanzo kulikuweko, maana lazima ujue uwepo wake kwamba lipo, na ndio la kwanza. Kabla ya chochote lilikuweko neno. Unataka chochote, anza kuanza cha kwanza, kwa sababu kwanza neno. Jamani, amen. Jamani, amina. Nisikiliza vizuri, hata kwenye maisha haya, kabla hujajenga nyumba, lazima nyumba iwe itamkwe kwanza. Huwa tunasema kwanza, kabla hatujajenga tunasema kwanza, kwa sababu kabla lazima lianze neno. Kwa kabla hujatafuta nyumba, tafuta neno linalohusu nyumba.
Nyikani. Nyikani kuna sifa kwamba hamna watu. Kama unataka kuhubiri watu ungeenda Yerusalemu. Kama unataka kuhubiri watu uende Yudea. Kama unataka kuhubiri watu nenda Samaria. Lakini Mungu anasema nenda wapi? Nyikani. Na ilibidi Yohana atii hivyo hivyo. Sasa alianza kuhubiria mapori, mimi sijui. Inawezekana kuna watu walikatisha wakasikia, wakasema tumesikia mtu mmoja kama kichaa kichaa kule, lakini twendeni tukamsikie. Na watu walienda mataifa yote, kwa sababu Mungu alikuwa amempa neno la taifa kwa ajili ya toba. Sema amina, sema tena amen. Kwa kabla ya chochote, kabla hujapona, tafuta neno la uponyaji. Kabla hujabarikiwa, tafuta neno la baraka. Kabla hujainuka, tafuta neno, kwa sababu kabla ya chochote lilikuwako neno. Nasema hapo mwanzo lilikuwako neno. Kuna watu wanaweza kutamani kupona, lakini hawasikilizi neno. Nisaidie kumwambia jirani yako, kumjua Yesu kama neno inarahisisha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uone watu ambao waliwahi kupona kwa kufahamu neno, wale miujiza yao ilikuwa rahisi kuliko wale waliotaka Yesu kwa namna ya kimwili, kwamba uje weke mikono, alichelewa, hawaitiki watu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mpaka aje aweke mikono, maana yake kuna msafara wa kuja, na hapo njiani hawamwachi Yesu hivi. Wanatokea na wengine wanatoka na damu, wanataka kumsimamisha. Mara Yesu anaanza kusema kuna mtu amenigusa, alafu mgonjwa wako yuko mahututi. Unachelewesha mambo wewe. Hakuna haja ya milolongo, tamka tu neno na mtumishi wangu atapona. Tamka tu neno na mimi nitabarikiwa. Tamka neno tu na mimi nitafunguliwa. Tamka neno tu jioni, mchana wa leo nitapona. Tamka neno, rahisisha kwa jina la Yesu. Nasema hivi, rahisisha kwa jina la Yesu. Sema tena amina, sema tena amen. Tumeelewana watu wa Mungu? Tumeelewana watu wa Mungu? Lakini anasema kitu kingine hapa. Anasema huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Anasema ndani yake ndimo mlimokuwepo na uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndani ya huyo neno. Unaona, mwandishi anajaribu kukueleza kwamba unaposema neno ni nafsi, alikuweko, sio lilikuweko. Alikuweko, huyo neno alikuweko. Si Kiswahili kinaeleweka hicho? Tungekuwa tunaongea maneno kama maneno yetu, tungesema nayo maneno yalikuweko. Lakini tukisema alikuweko, unajua ni mtu huyu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako alikuweko. Sema tena kwa nguvu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno linatambuliwa katika hiyo nafasi, na ndio maana sehemu nyingine Biblia inasema wakati wa kupunga jua sauti ya Mungu ilikuwa inatembea kwenye bustani ya Edeni. Yaani anaona kuna kitu kinatembea, lakini ni sauti, na Adamu alikuwa na ufahamu kwamba hii sauti ni Mungu anapita. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sijamuona kwenye umbile, lakini nasikia sauti. Wewe nisikilize vizuri, hata sauti tu za wazazi wetu zimetusaidia. Yaani sauti tu za wazazi wetu walipokuwa kwamba hiki hapana, usiwe mlevi, usiwe hivi na hivi na hivi, unaweza ukaenda ukalewa na kulewa, lakini kuna siku sauti ile inaanza kuongea hata wakati mama hayupo, inaanza kuongea hata baba hayupo. Mimi ndio shahidi, mimi ndio shahidi. Nimevuta mpaka mabangi, lakini nilikuwa nasikia sauti inasema wewe ni mtoto wa Kikristo, tumekulea kwa njia ya Kikristo. Mama hayupo, lakini nasikia sauti aliyoongea miaka mingi iliyopita.
Si ndio wamesema hivyo? Sasa neno linasema mambo ambayo hayako. Mazingira. Unaona umezungukwa, ndio mazingira. Sijui ni homa imekuzunguka, imezunguka madeni, sijui ni nini, kuna vitu vimekuzunguka. Sasa imani inasema, ambayo inaletwa na neno, inasema ni uhakika wa mambo yasiyo. Wakati unaamini yasiyoonekana, adui yako atakuwa yanayoonekana. Wewe yanaongea mazingira. Mwambie jirani yako, mazingira huwa yanaongea. Sasa shida, wakati mazingira yanaongea, wewe unaweza ukakosa cha kuongea. Ndio kosa kubwa. Yaani nisikilize vizuri. Yaani wote unaoona waliwahi kushinda waliongea. Anaenda kupigana na Goliath kabisa, anasema ni Mungu atampiga, lakini anaongea. Anasema nitakata kichwa. Ni Daudi anapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, lakini anasema nijapopita. Hapiti huko analia, anapita anaongea. Sasa wewe unalala njaa unalia, usilie, unaongea. Uongee. Nafikiri hata wakati kanisa hili tunajenga, tulikuwa tunaongea, tutajenga kanisa zuri. Lakini hata wakati tunapima uwezo wetu na hela tulizo nazo, sasa tutajenga kweli, lakini tunaongea. Tutajenga, tutajenga. Na tumejenga, tujajenga. Tumejenga, hatujajenga. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nenda kaongee kwa jina la Yesu. Nasema nenda ukaongee kwa jina la Yesu. Kwa sababu hakikufanyika chochote, lazima neno. Hamna kilichofanyika, hakipo, hamna msichana aliyefanyika, hamna mwanaume aliyefanyika. Ndio maana hata kama hujui nani utamuoa, unaongea. Wacha neno likamlete anakotakiwa aje, lakini naongea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nabii mmoja aliongea miaka 700 iliyopita, akasema namuona mfalme amepanda punda, mwana wa punda. Miaka 700 imepita, lakini kitu kilitokea sawasawa na alivyoongea. Biblia inasema ili litimie lile neno, sio ili Yesu apande. Wewe hawajaelewa watu hapo. Nasema hivi, sio ili Yesu apande, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii. Kwa punda ili azae msimu ule ule. Alizaje sisi hatujui, kwa sababu neno linatengeneza mazingira, lina mazingira yake. Usikae kwenye mazingira yako, neno linatengeneza mazingira yake. Wakati linapokuinua linatengeneza mazingira yake. Acha neno likutengenezee mazingira. Nasema acha neno likutengenezee mazingira. Sema tena amina, sema tena amen. Anasema ndani ya huyo ulikuwemo uzima. Tasema ulikuwemo uzima. Sema tena kwa nguvu. Sasa usisahau hata mara moja, wakati tunamalizia kule, usisahau hata mara moja, uzima unaotamkwa hapa ni ufahamu. Ndani yake mlikuweko na ufahamu. Ndio maana akasema uzima wa Mungu ndio huu, wakujue Mungu wa pekee na Yesu uliyemtuma. Uzima ni kujua. Haleluya, haleluya. Nisaidie kumwambia jirani yako uzima ni kujua. Ndio maana ameanza kusema hapo mwanzo kulikuweko, maana yake ujue yuko neno, na ujue yeye ni Mungu, na ujue vinafanyika vitu kwa yeye. Huo ndio uko uzima wako, hayo ndio maisha. Kwenye lugha nyingine anasema ndani yake kulikuweko na maisha, anasema kulikuweko na uzima. Anarahisisha kwamba kulikuweko na maisha, na hayo maisha yalikuwa nuru ya watu, na hiyo nuru inang'aa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Kuna maisha ya watu ni nuru. Mwambie jirani yako kuna maisha ya watu ni nuru. Kwani Ibrahimu sio nuru?
Hata ukiwa hauna mtoto unasema Ibrahimu, kwa umeona Ibrahimu wewe. Niliwahi kuambia watu hapa. Nikasema unasema Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka. Nikasema huko kote mnaenda mbali. Semeni Mungu wa wafyatua matofali. Mungu wa watumwa. Mungu wa Yakobo, Mungu wa watu ambao hawana hela hata za kuolewa. Mpaka wachunge. Hawajaelewa watu. Na kwa nini Mungu anataka kutueleza hivyo? Anataka kutuonyesha, kwa sababu shetani anaweza kukubana kwamba wewe una hali mbaya. Wewe hauko na hali mbaya kuliko mwanzo. Mwanzo ndio una hali mbaya. Mwanzo kulikuwa ukiwa. Mwanzo kulikuwa na giza. Mwanzo kulikuwa utupu. Lakini neno lilileta nuru. Shetani asije akakwambia wewe maskini, mwambie maskini sio mimi, maskini mwanzo. Ndio kulikuwa utupu. Kwani mimi niko tupu kabisa kweli? Kwamba sina kitu kabisa. Na ndio maana niliwahi kusema hapa, hakuna mtu asiye na kitu kabisa, hayuko. Na ndio maana Biblia inasema hata asiye anayefikiri hana, hata alichonacho kumbe anacho. Sinasema asiye kitu ana aliye nacho anaongezewa, na asiye nacho ananyang'anywa nini? Kumbe anacho. Nikusikia unasema huna. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa pointi moja kubwa ni hii hapa, kwamba ndani yake ukipata ufahamu ndani yake mulikuweko na maisha yako, maisha yaliyojificha, ziko baraka zilizojificha, uko uponyaji uliojificha, uko ushindi uliojificha, iko furaha iliyojificha. Kuna aina ya maisha ambayo yamejificha kwenye neno. Wakati Adamu na wakati Daudi analijua neno kwamba vita sio vya kwetu, vita ni vya Bwana, yalikuja maisha hapo. Maisha ya kuonewa yalikoma, maisha ya ushindi yalikuja, maisha ya kukimbizwa yalikoma, maisha ya kukimbiza yalikuja. Waliokuwa wanakimbizwa sasa wakaanza kukimbiza, vice versa imekuja. Waliokuwa wanakimbizwa sasa wanakimbiza. Nenda kakimbize kwa jina la Yesu.